Unaisha tarehe 9 mwezi wa Agosti. Sasa sisi tuko hapa na tunasema tumeungana kwa sababu hatutaki project. Tunaelewana? Hatutaki project. Hatutaki kubandikiwa mradi. Azimio ni mradi wa wale ambao wanataka waendeshe mambo ya kawaida. Sisi tumesema la. Kwa hivyo tukiwa hapa, mimi nataka niwaambie, tukishikana hivi ushindi utapatikana. Sisi tumechoka na kusaidia Raila. Tumechoka kwa kuruha, kwa ruha, kwa ruha, kwa ginga musigo igu kwa kuruha. Sigawejo wabola kwa kuruha, tumechoka, hebu nione. Tumechoka. Sasa wacha nimwambie mwenye Mutiguri, Mutiguri, Ndiguri, Uhuru ni patron wa Azimio. Abugura abehiguru hara mabuguyi Raila Kiuri Kibaraka amurombe president. Makande achaguli Raila vice president. Marete vyama bindi. Vyama bindi vyosi bingiriho koyo azizagili kuba kuri chairman na patron na banda abandi babe bibaraka. Kusuyi. Kusuyi. Na mwenye musuyi. Musuyi. Kubakungi bosi badiengo. Waende. Basi.
Sasa mimi nataka pia nipeane nafasi kwa ndugu yangu Mheshimiwa William Samoei Ruto aseme, alafu tupeane kwa Weta.
Majengo Mulembe, muli moyo, muli balamu, musangalile. Bwana Yesu asifiwe. Simunisalimie hivi watu wa Majengo, nione Majengo, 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 Majengo. Allah. Kwanza mimi nawashukuru sana kwa kutukaribisha hapa Majengo. Mara ya mwisho nilisimama hapa, muliniambia ya kwamba kama tunataka mambo yetu ikue sawa sawa, niende nitafute Omwami Musalia Mudavadi na nitafute Omwami Wetangula. Si munaona leo tunasimama pamoja? Si tunaongozwa na Omwami Musalia, tumefika hapa Majengo. Munasema vile tulituamrisha ndio tumefanya ama hatujafanya? Na tumeungana. Mkiona Omwami Musalia hapa, mkiona Omwami Weta hapa, tumeungana kuondoa utapeli na ukora kwa siasa ya Kenya. Tunaelewana? Na tumeungana ili wale wanataka kutuzungusha na mambo ya vyeo na mamlaka ya viongozi tuwakomeshe na tuwaambie kwanza tunataka kupanga mambo ya wananchi wa kawaida. Watu wa Majengo, tunaelewana? Tunaelewana? Ndio tumekuja hapa kusimama mbele yenu watu wa Majengo. Hatujaungana ndio Musalia apate, hatujaungana ndio Weta apate, hatujaungana ndio Ruto apate. Tumeungana ndio mambo ya mwananchi ishughulikiwe katika taifa letu la Kenya. Na mimi nataka mtusikize kwa makini. Tumekubaliana na Omwami Musalia Mudavadi. Chama yake inasema uchumi bora, pesa mfukoni. Chama ya UDA inasema bottom up economic model, tuanze na wale wako chini. Chama ya Weta inasema inataka usawa kwa Wakenya wote, na ndio sababu hiyo tumesema hakuna haja ya kupanga siasa mbalimbali, ndio tumeungana.
Waswahili wanasema umoja nini? Umoja nini? Ndio tumekuja hapa Majengo, Vihiga, kwa Omwami Musalia nyumbani, tuwaulize, mnakubali tuungane jameni? Watu wa Vihiga wanasema tuungane. Na huyu muungwana Weta, mimi nauliza nyinyi, mnataka ati twende tupange mambo ya katiba na vyeo na mamlaka ya viongozi, ama tupange uchumi kwanza? Mnasema tupange nini kwanza? Tupange uchumi kwanza. Vile Musalia anasema uchumi bora, ile ya bottom up, hiyo ya usawa ya wananchi wote. Mnasema tupange katiba ama uchumi, watu wa Majengo? Tupange uchumi, tupange uchumi. Mzee ya kitendawili anasema anataka kwanza apange katiba, aongeze vyeo na mamlaka ya viongozi. Nyinyi mnakubali hiyo story? Mnasema tupange uchumi kwanza? Wale wanasema tupange uchumi kwanza, nione kwa mkono. Na ndio tumekuja hapa kuwaambia, mnataka mtusikize kwa makini. Tumekubaliana na Omwami Musalia hapa ya kwamba priority yetu number 1 mwaka huu tunaweka pesa ya Kenya bilioni 100 katika mambo ya housing, agroprocessing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana wetu kwanza as a matter of priority. Mimi nataka niwaulize watu wa Majengo, wengi wetu hapa ni wazazi, ni kweli ama si kweli? Hawa vijana hawa ni watoto wetu, ni kweli ama si kweli? Tumewasomesha, wako na certificate, diploma, wengine degree. Tusipowapanga hawa vijana na ajira na biashara, si hawa vijana tutawapoteza kweli kwa mambo ya ulevi na mambo yale mengine? Munasema tuanze na viongozi ama na wananchi? Munasema tupange katiba ama uchumi? Tupange uchumi na tuanze na hawa vijana wetu, tupange ajira ya hawa vijana. Jambo la tatu, tunawaambia tutapanga biashara ya kila mtu. Huyu muungwana Omwami Musalia Mudavadi amekuwa waziri wa fedha, anajua vile ya kupanga vile mambo ya uchumi itapangwa na vile biashara ya kila mtu itainuka. Na ndio tumeunganisha hii timu, watu wa hapa Majengo na Vihiga, ili mjue ya kwamba uchumi wa kila mtu, vile tumesema, hatutaendelea na uchumi ile inafaidi watu wachache. Tutapindua model ya uchumi, tuanze hapa chini ndio tuinue biashara ya kila mtu. Watu wa Majengo, tunaelewana? Tumesema tutaweka pesa ya kutosha kwa kilimo, tuhakikishe ya kwamba tunafufua mambo ya kilimo ya sukari, tunafufua mambo ya kilimo ya sehemu hii ya Vihiga na Western, na tuhakikishe ya kwamba kila mkulima anaweka pesa ya kutosha kwa mfuko yake. Mimi nimekuwa waziri wa kilimo, vile Mheshimiwa Musalia amekuwa waziri wa fedha. We know what we are doing. Mnatuelewa jameni? Na jambo la tatu, la nne, tumesema mwaka huu, nataka mnisikize vizuri. Mwaka gani? Kabla ya Disemba mwaka huu, kila mmoja wenu utakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila mmoja wenu, ndio kila mtu aende hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Watu wa Vihiga tunaelewana? Hulialala, huli pamoja, tunakubaliana? Hebu wale wanasema tunakubaliana. Sasa mimi nataka, niko na maswali mawili tunataka niwaulize. Mtanijibu? Niko na maswali mbili. Nyinyi mnasema tuanze na uchumi ama tuanze na katiba? Tuanze na uchumi. Tumekubaliana hapo? Jambo la pili, hii uchumi mnataka tuendelee na ile ya juu ama tupindue tuanze hapa chini? Tuanze chini ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza, na tupange biashara yenu kwanza, tuwaondoe kwa Fuliza, tuwaondoe kwa CRB, kila mtu afanye biashara yake, na tuzalishe kilimo, na kila mtu awe na bima ya afya. Mnasema tuanze uchumi hapa chini, Alafu tuende up. Bottom, alafu bottom, bottom. Wapi watu wa bottom up? Hapa ni watu ya bottom up. Tumekubaliana? Tumekubaliana jameni? Sasa mwisho, mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Majengo. Kuna majamaa wanafikiria ya kwamba wanaweza kutupanga. Ati wameketi kwa mahoteli, ati wanaketi kwa maofisi, ati watatuchagulia nani atakuwa rais wa Kenya. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Majengo, kuna watu mmetuma Nairobi ati waende wachague nani atakuwa rais? Kuna watu mmetuma Nairobi? Wale wako kwa maofisi na mahoteli ndio wataamua ama ni nyinyi? Nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kuamua? So wale wako Nairobi wanajifanya ati watatupanga, mnawaambiaje? Ati mnawaambiaje? Mumesema hatupangwingwi? Mnasemaje? Sasa mimi nataka niulize nyinyi, niwaulize. Mkiona tumesimama na Omwami Musalia, mkiniona tumesimama na huyu Moses Wetangula, na huyu Agoi, na huyu Omboko Milemba, na hawa viongozi wengine, sisi hatuna shida na rais na hatuna shida na bwana Kitendawili. Sisi, mimi na Musalia, si tulisaidia bwana Kitendawili mpaka akakuwa prime minister? Si tumesaidia Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais? Wako na deni na sisi. Sasa tumesema safari hii tunapanga safari ya hawa mahasla mpaka kila mtu awe na pesa mfukoni. Mjui kama tunaelewana? Na watu wawache kisirani. Kisirani ni ya nini? Sijui kama tunaelewana. Si Uhuru Kenyatta ataenda nyumbani? Kwani Uhuru Kenyatta ako na uwezo ati ya kutupanga sisi? Ati ako na uwezo wa kutupanga? Nyinyi ni watu mtapangwa na bwana Kitendawili? Eh? So tumekubaliana na hii tunamaliza round 1. Tunaelewana? So mmesikia? Wewe mtu ya tarumbeta. Wewe mtu ya tarumbeta. Tarumbeta nilisoma kwa Biblia ati itapigwa siku tutaenda mbinguni. Kwani tunaenda mbinguni leo? Wewe ngojea na tarumbeta yako. Ama namna gani watu wa Majengo? Tumekubaliana? Kulia lala. Munasema Omwami Musalia na William Ruto na Moses Wetangula na hawa viongozi wote tuungane. Tuunde serikali tarehe 9 mwezi wa 8. Wale wanakubaliana mimi nione. Nikisema harambee tunasema Kenya Kwanza. Harambee! Harambee! Nikisema Kenya Kwanza tunasema kazi ni kazi. Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Nikisema kazi ni kazi tuseme pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Wacha nimuite ndugu yetu Omwami Moses Wetangula, party leader wa Ford Kenya.
Wa Majengo hoye! Ndugu zetu wa Majengo, vijana wa mabango na makaratasi, mtulieni msikie maneno. Vijana mtulie msikize maneno. Leo tumekuja hapa tukiwa na Deputy President William Ruto na Musalia Mudavadi. Tunakuja kuwaomba kama jamii yetu. Mnajua 2013 mimi niliubeba mzigo wa Raila, kweli rongo? 2017 mimi na Musalia tulibeba mzigo wa Raila, kweli rongo? Lakini sasa tumeona ya kwamba wale tumetembea na hapo mbeleni hawana shukurani, hawana hata la kusema asante peke yake. What they want to do now ni kujaribu kutuvuruga sisi. Mumeona ile shida na vurugu imekuwa kwa chama cha Ford Kenya na ANC, yote imepangiwa hapa Kisumu na mzee wa minyororo anaitwa Atwoli. Sasa sisi tumesimama imara na tunataka kuwaomba ndugu zetu kwamba hii uhusiano tunajenga Ya Musalia, Ruto na Weta na hawa viongozi wote mnaona hapa. Kuna wale kutoka Central, kuna wale kutoka Pwani. Jana tumekuwa Mombasa, tumekuwa na mkutano hujawahi kuonekana Tononoka. Watu walitoka kama nzige, wote wanasema Kenya Kwanza. Na hapa mnasemaje? Mnasemaje? Wangapi mnasema Musalia, Weta na Ruto tuungane tulete serikali ya awamu ya tano? And we want to tell you our people, kuja kwetu pamoja ni kuleta maendeleo kwa mtu wa chini, mambo ya afya, mambo ya elimu. Kama iko mbaya tutaibadilisha. Nyinyi ni wakulima. Mwaka jana tulikuwa tunanunua mbolea kwa shilingi 2,800. Sasa mbolea ni shilingi 7,000 kwa mfuko moja. Hii ndiyo mambo tunataka kubadilisha kule Chavakali au kwingine. Sisi tumekuja pamoja na tunawaomba msiangalie ile bahari tena, msiangalie hiyo bahari tena. Huyu mzee wa kitendawili sisi tumembeba kama gunia ya mahindi, tumembeba kwa nguvu yetu yote. Sasa ni nafasi yake kujaribu kusaidia wengine, na msikubali kamwe kama Wakenya rais anayestaafu amwambie ni nani anataka awe rais wa Kenya. Moi alijaribu 2002 akashindwa na Uhuru, na Uhuru aliyeshindwa na Moi sasa anataka kujaribu na Raila. Watashindwa mpaka watashangaa. Watashinda, watashindwa, watashindwa, watashindwa. Wangapi wanasema Musalia, Weta, Ruto na wengine tuwe kitu kimoja? Hebu tuone. Murio mnoko.
Haya, haya, hiyo microphone peleka hapo kwa Agoi na Omboko Milemba. Agoi incoming governor, sema kabisa.
Majengo fire! Majengo fire! Murembe! Majengo Murembe! Mbabaramu! Bananga Agoi. Agoi ni lita lyenyumba kako katika kenyu no. Kutoa kidunda no. Mimi nimefurahi nyinyi watu wa Majengo mmesema Kenya Kwanza. Majengo ndio mlango ya Vihiga. Mkiamua Vihiga ni Kenya Kwanza, Vihiga yote inakuwa Kenya Kwanza. Nataka nione kwa mara ya mwisho, watu wangapi wanaambia Mudavadi, Wetangula na Ruto Vihiga ni Kenya Kwanza? Beba mkono wewe. Asante sana. Jambo la pili, watu wa Azimio wakija hapa muwaambie sisi tuliamua hatubangwingwi, hamtembei hapa. Sawa sawa. Jambo la tatu, nataka mnisaidie nitoe ile gavana ya Azimio kwa ofisi, Ottichilo aende Manyinya. Mtanisaidia? Hebu nione kwa mkono hata nisaidia. Asante, Mungu awabariki.
Haya, Omboko Milemba, haya.
Asante sana Mlembe mwesi. Haya, isebana nganga Omboko Milemba. Hebu nisikie sauti ya Muhaya. Haya, asante sana. Mimi nimelinda mpaka juzi, nilisikia mkiwa na wasiwasi, oh, Omboko, si mnaona niko basi mambo na ile uamuzi ambayo Musalia Mudavadi ameamua, hiyo ndio uamuzi mwema, na tumfuate, tusirudi nyuma tena. Mnanisikia? Mungu awe nanyi.
Asante sana. Haya, itakuja hapa alafu nitambue ndugu zetu kule, kwa sababu tuko wengi, tunataka tufike Mbale ndio wanene vizuri. Leta hapa microphone.
Gesi.
Haya, haya, Majengo, Majengo, tuko wote, tuko sawa. Watu wangu wa Majengo, kwanza nasema asante sana kwa makaribisho mzuri. Hapa ndio kwetu, na kitu tu moja nataka kusema because mimi nimekuja hapa nimeongea na nyinyi, nataka kusema tu kwa muda mrefu tumekuwa tukisema Musalia akituambia left tunaenda left, Musalia akituambia right tunaenda right, na tumekuwa tukisema hivyo. Kuna wengine wakiambiwa left wanaenda right, au tunasema hakuna. Sisi ni watu wa Amani National Congress. Alafu tumeshikana na ndugu yetu hapa na ndugu yetu mwingine hapa. Sasa tuko kwa safari nzuri. Asanteni sana.
Asante sana. Kuna marafiki wetu wawili. Haya, Swadi, sema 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 Swadi.
Haya, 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 haya. Majengo mupo, Mirembe mwosi, mbabala muno, Nyasaye ni mulahino, Yesu izobiji. Wananga Jackson Swadi Kedogo, acting senator wa Vihiga. Tumekuja hapa leo kuambia Deputy President William Samoei Ruto, karibu nyumbani. Vile mlishikana na Musalia, sisi Musalia akisema right ni right, akisema left ni left. Na wewe Deputy President, wewe ulikuwa peke yako na umezungusha hii wanaume kwa miaka 4 na wanakaa hawasikizani. Leo hii wewe uko na Musalia na uko na Wetangula, watakuweza namna gani? Serikali tumechukua asubuhi, sema Swadi.
Asante. Kabla kuna ndugu zetu wawili wanaenda kwa ndege, nataka waseme alafu tutarudi hapa. Mheshimiwa Ndindi Nyoro na Mheshimiwa Senator Kituke. Ndindi Nyoro kutoka Kiharu, msimsikize.
Majengo oye! Vihiga oye! Mko chonjo hivi? Mimi nataka kuwahakikishia, nataka niwahakikishie. Haya, ataongea, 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 ataongea.
Sawa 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 sawa.
Asante sana. Nataka niwahakikishie, ataongea pia, yatapewa nafasi. Nataka niwahakikishie wananchi wa Vihiga, vile nimeona hapa mnasema ni Kenya Kwanza, vile mumekwama na Mwami Musalia Mudavadi na Hasra William Ruto na Moses Wetangula na viongozi wa Mount Kenya Region, hata sisi kutoka kule mlima Mount Kenya Region tumeamua ni Kenya Kwanza, na tumeamua serikali ya Kenya in August iko hapa siku ya leo, na ni hawa wangwana mnawaona na wale wengine wanatushikilia pahali kwingine. Na ya mwisho, mimi nataka niulize rais wetu Uhuru Kenyatta. Rais wetu, tumekuchagua safari mbili, na wewe sasa ni rais wa Kenya. Rais wetu, tafadhali usiende nyumbani na aibu. Tunataka uende nyumbani na respect na tuendelee kukuheshimu. Na nataka nikuhakikishie rais wetu, hata ukienda retire tutazidi kukuheshimu na tutalinda maneno yako. Lakini rais wetu, wachana na hii puppet na hii project na hii mzigo unabeba inaitwa tingatinga. Hiyo tingatinga hana mafuta, tingatinga haina miguu. Rais wetu, wachana na maneno ya succession. Do not plan to succeed yourself, Mr. President, because Kenyans are going to decide on their own volition. Na Wakenya washaamua rais wetu. Kwa hivyo wachana kupanga wanaume, wacha wanaume wamenyane. Na ya mwisho, wamezoea ati tukionekana na William Ruto wanatutumia polisi, ati wakituona sijui wapi Wanatutisha na KRA. Na waambie kama ni wanaume wajaribu kutisha Omwami Musalia Mudavadi. Watajua Ndindi Nyoro wako na taekwondo, nitaonana nao mundu wa mundu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, Senator Kindiki Kindiki. Kindiki Kithure.
Haya, haya, Majengo oye! Asanteni sana. We mama ataongea tu saa hii, ngojeni tafadhali. Please. Please, naomba ngojeni. Bas. Muko chonjo? Muko chonjo? Muko Kenya Kwanza? Muko Kenya Kwanza? Hii ya William Ruto na Musalia Mudavadi na Moses Weta. Mimi nataka niulize maswali mbili. Ya kwanza, umeona vile William Ruto siku ile alikuwa peke yake amehangaisha hao watu. Saa hii kwa sababu wako na Musalia na Weta, watamweza? Watamweza? Mtapigia Kenya Kwanza kura? Mtapigia Kenya Kwanza kura? Mikono juu ya Kenya Kwanza. Jambo ya mwisho, sisi tunaomba wale wanakaa kwa mahoteli Nairobi wakijaribu kupanga nani atakuwa rais, nani atakuwa naibu wa rais, wajue wa kwamba Wakenya wamechanuka, hawataki kupangwa. Kwa Kenya wamesema hawapangwingwi. Mmesema namna gani? Majengo imesema namna gani? Majengo inasema namna gani? Ya mwisho kabisa, tunataka mtuombee Mungu William Ruto, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, tushinde kura ya kwenda State House round 1. Sema round 1. Round 1. Asanteni sana.
Haya. Haraka mama.
Haya, Majengo po, Majengo po. Haya, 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 tuko tayari. Kenya Kwanza, serikali iko hapa. Mambo ya Tibi Mchalala tulikataa, tunasema Kenya Kwanza. Mungu atubariki.
Haya, sema tu jina na ile unatafuta. Jina na ile unatafuta haraka. Jina na kile unatafuta.
Halo, Mulembe.
Sema jina na what you looking.
James Mabira Ndeda, naomba kura yenu kwa Senate kwa Vihiga mwaka huu.
Asante sana. Asante. Tutaongea mbale. Sema tu jina na kile unatafuta.
Ambe, mimi naitwa Kennedy Butiko, kijana wenu hapa Vihiga, natafuta kura ya Senate Vihiga County. Mungu awabariki.
Haya. Namna hiyo, namna hiyo.
ANC Isenangwa Simeha, nimekuja kusaidia Mheshimiwa Musalia kutengeneza kaunti yetu kwa Senate. Asanteni sana.
Asante, asante.
Basi abantu bangamira Majengo mulembe, Majengo mulembe. Banga bawagila nende Musalia bahambane nende Ruto nende Wetangula wanga makono bosino. Mimi nimeshukuru